Januari safari sisi kwetu sisi madalali imekuwa vile mteremko.
Yaani kama mteremko kabisa.
Umeona eh? Yaani imekuwa imeshuka, ime broke down safi.
Wengine wanapiga makelele. Oh, ka Januari ka, lakini sisi kwetu kumekuwa rami.
Unaweka unapanda mbegu kidogo lakini unapata mazao mingi.
Rundo. Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kweli angefanya ziwe 4.
Afanye ziwe 4.
Akae na wabunge waambie bwana tunataka Januari ziwe 4 kwa mwaka. Ngoja samahani kadiri ya kadiri.
Ndio.
Halo.
Ongea naye tu.
Niambie. Ah, kale kajumba bwana kale kanauzwa 120. Mwenyewe alitaka 60 lakini sasa na sisi tunajua ofisi yetu kubwa, tunatumia akili nyingi. Kwa hiyo 120 hapo ndo kanaenda hapo. Na mteja akapatikana. Kama kapatikana yeye mwambie 120. Kajumba kako barabarani yako bwana. Rozana tu hapo, Rozana hapo kwa nyuma hapa. Unakuta kabarabara karami kanaangalia nyumba kanaangalia barabara rami hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo 120 sawa. Kama akafiki huko basi. Sababu madalali tunatumia akili nyingi mno.
Ndio.
Kumkonvince mtu mpaka atulie, mpaka kafanye hela yako.
Wao wanaweza kuzunguka, wao wanaweza kuzunguka mtaani.
Hawawezi. Hana shida mteja, hana kashida, hana ka problem. Kwa hiyo cha msingi huyo mwenyewe mwambie kwamba akiona karatasi yeye asaini kile cha kwake.
Ndio.
Serikali za mitaa atalipa yeye. Wajumbe atalipa yeye, mashahidi atalipa yeye. Rami hivi ng'o. Hivi.
Malizana, malizana.
Kanatazama rami, rami inapita hapo, nyumba inaangalia rami hivi.
Wengine. Halo. Bwana mambo vipo bwana? Ah, wewe ndio yule unaotaka bichi eh?
Buyuni
Buyuni. Unataka Buyuni? Sasa mwambie hivi. Pale bilioni 1.5. Hiyo sehemu mwenyewe anahitaji milioni 8.
800 na.
Milioni 800. Milioni 800. Kwa hiyo sisi na cha kwetu cha ofisi inapitia ofisini ni bilioni 1.5 na something.
Kasamsi.
Na something kwa hiyo tunahitaji hapo, tunauza kama kawaida, hakuna tabu, uongeze hela. Yeye mwenyewe anasema hivyo, tumekubaliana. Mwambie hela atakayoiona kwenye makaratasi hapo asitolee macho, haimuhusu yoyote yule mteja wetu yoyote, tunamweleza hivi hivi kwamba hela naikuta hapo kwenye makaratasi si ya kwake yote, ya kwake nusu, na sisi tuna familia eh.
Haimuhusu. Na sisi tuna familia.
Asante.
Bwana vipi?
Ndio wanakwema kabisa.
Ah, kwema. Kametiki.
Ametiko eh.
Wewe ndio mwenye kale kajumba ka Vingunguti.
Vingunguti hapo hivyo pananisumbua
Ah.
Si ndiye mwenyewe wakati mwingine namuiti Zimwe.
cheche.
Marukuba.
Ndo mimi hapa.
Marukubo ndio huyu.
Siku ile alinikwambia.
Yote ya kwake hayo.
Sasa sikiliza bwana.
Yote vyangu hivyo.
Pale wewe ulitaka milioni 15.
Milioni 15.
Imepatikana. Milioni 15 hiyo.
Milioni 2 yangu kama ulivyosema za udalali.
We, ya kwangu mimi.
Milioni 2 ya huyu. Wewe unapata 11.
Ya kwako wewe nabaki ni 11.
11 utalipa serikali za mitaa, utalipa mashahidi, utalipa na wino wino wa mjumbe, sawa.
Ndio.
Ndio.
Lakini sasa pale kwenye kakaratasi kale, pale pana milioni 30, using'olee macho.
Ndio.
Sio ya kwako. Ile ya dalali.
Madalali.
Ka ofisi ketu nako tunakula, tunatembea. Umeelewa?
Ndio.
Nalipia umeme kila kitu.
Bwana wewe sikilizeni kibakini unielewe kwanza. Bwana mkubwa yule mwenyewe yule mwenye mji wake na familia.
Bwana mkubwa gani?
Marehemu huyo.
Marehemu nani?
Marehemu mwenye nyumba mwenyewe kwa sisi tumejenga bana.
Wewe tatizo lako unagailishi vitu bila sababu. Unajua zibu, mimi nakufahamu sana wewe.
Ndio.
Wewe ulisema milioni 15. Pale imepatikana milioni 30 ya sisi madalali.
Yeye ndo alogaili hela ndogo hiyo.
Amegaili lini?
Anaona hela ndogo bwana.
Marehemu kakufuata yeye kukwambia?
Ehe. Tena moja kwa moja kana bwana, mbona hela mnataka kuchukua hii ndogo afu nyinyi mko wengi?
Ah, shaanza tamaa.
Aka katamaa sasa.
Wewe una tamaa.
Eh?
We, marehemu atatokaje kaburini akufuate wewe bwana usiuze?
Wewe una tamaa. Akufuati wewe kwa nini?
Baba yeye, baba mwenyewe baba huyo. Amekuja amenitonya, ameniambia bwana wewe. Hela hiyo ndogo, bora wafanye 100.
Wewe ulishai kuyaona haya marehemu anakapata kajitu duniani kukwambia hela ndogo?
Huyu jamaa ana tamaa sana huyu.
Hiyo tamaa sasa.
Huyu si ndo Zimwe. Zimwe tamaa.
Kwa hiyo baba yako katoka kaburini kakufuata.
Amekufuata wewe.
Amenitonya.
Baba amerudi vipi?
Eh?
Baba akarudije?
Yeye amenitonya mimi, ameniambia bwana mkubwa.
Amekutonya gani ushambenga tu ukasikia madini madini naongea hapa sisi madili yetu ya bichi yale.
Au baba yako amerenew passport?
Una ukubwa tu fulani hivyo na jinsi bwana mimi nateseka na familia jinsi ilivyo. Akanitoja bwana wewe chukua 100.
Hii mpita 30 tena.
Sasa
15 mpaka 100.
mwenye kagairi kasema mwanangu kama mnataka nyinyi mgane 100.
Una mteja.
Unajua tatizo lake huyu jamaa mwenyewe mimi nashindwa kumuelewa. Kutoka 15 mpaka 100.
100 ala.
Pale mjini Vingunguti pale.
Ngoja simu niite, ngoja.
Haya. Vingunguti wapi bwana, pale kichochoroni pale. Ngumi za uso, ukirudi usiku rudi na jiwe.
Halo. Baba mwenye nyumba. Mzee wa shamba, baba mwenye nyumba, mzee wa kutulio. Mmaliza matatizo yangu mimi kila napopata shida unanisapoto. Najua tu utanisapoto.
Huyo solo.
Solo nani wapugu. Bwana hapa kuna unasema? Ndio kuna nyumbi. Tena mjini kabisa.
Ni Vingunguti tu pale.
Vingungute.
Wapiga debe wanyama wote wanaosikia pale.
Vingunguti ndio inajua machinjio maeneo yale yale.
Utumbo pale bei rahisi.
Utumbo bei rahisi, wapiga debe makonda wote wanawasikia hapo.
Wala pale.
Ngapi unasema 100?
100.
100.
100.
Wewe unataka 100?
Ndio.
Ngoja hebu koja ikate kwanza, ikate. Hebu tuelewane maana wewe unaonekana unaenda unarudi,
Ndio,
Unarudi.
unaenda unarudi.
hapo sawa.
Milioni 15.
Umekataa.
Hauitaki. Nasema marehemu kanyanyuka kakufuata, usiuze.
Ndio.
Haya, kuna mteja wa 100.
Yuko.
Wa 100, hebu ongea naye. Kwa hiyo 100.
100.
Haya, katika 100 cha kwetu ngapi?
100. Wewe katika 100 wewe utakula tu.
Ngapi? Ngapi tunataka tujue mapema.
Wewe utakula.
Tujue kabisa, tujue.
Nyinyi mnataka mule nyinyi. Mtakula tu bila kuwa na shaka.
Ngapi?
Ngapi?
Baba, ka biashara aka.
Ngapi hii biashara?
Ala.
Kuwa kama tunamuuza mchezaji nini? Nyinyi mtakula 10 humo.
Ah, kakumi kadogo au unasemaje? Au tule kakumi.
Tulikuwa mmetoa.
Basi ongea naye, pandisha kidogo hapo, ongea naye. Basi kwa hiyo sisi yetu 10 yako 90.
90.
Haya, sema kichochoro kile.
Kichochoro ndio, lakini vichochoro siku hizi dili hivyo.
Zikianza kesi za kukabana pale, mwenye nyumba akitufuata tunakuletea bwana kamsara.
Haina shida, lakini ndio ndo mambo ya sasa hayo.
Haya.
Halo.
Basi
Baba mwenye nyumba. Asante bwana, nashukuru bwana. Vipi huko piliko? Joto? Ah, mbona koti? Yaani koti kwa kweli sasa hivi unaweka unatega neti tu ujifunike shuka.
mwambie kale kajumba kana miti mbele hivi ya upepo.
Bwana ile nyumba iko pale na miti pale pale na upepo upepo kidogo. Imepatikana nyumba Uswahilini nzuri tu. Unasema eneo gani? Ah, ni Vingunguti kwa Mnyamani kule Vingunguto.
Wakabaji wote washahama.
Wakabaji wote washaondoka maeneo, washahama, serikali imekukali hapa. Milioni 200. Milioni 200 na cha kwako basi mwambie 220. Na cha kwako uchukue 20 yako. Poa. Haya, bwana imepatikana.
Kakubali.
Milioni 200.
Kwa hiyo marukuba ya kwake 90.
96, 90, yes.
90 sikasema natugea kakumi.
Ah, 10 ndio.
Swala litakuja pale pale tena sasa. Yaani kitu
Wapi? Tena wapi?
linakuja pale pale tena. Baba amekuja kunitoja, amesema mimi anataka uchukue 200 hiyo.
Jinga wewe. Wewe una tamaa wewe.
Aka kana katamaa aka.
Eti 200 tena.
Yaani tena unataka 200. Huyo biashara yake ngumu.
Ngumo.
Biashara yako ngumu.
Kile kitu baba. Baba nini wewe?
Marehemu baba kaja. Kaja saa ngapi tumesimama watatu hapa?
Eti.
Kuona kwanza kila kitu kuona.
Wewe ungetafuta mwenyewe mtejo.
Kwani kitu kinachoshindana hapa kitu gani?
Wewe si unataka 90?
Huyo alotia msingi mwenyewe huyo marehemu huyo. Unaona bwana? Mzee walidada na mpaka ametia nyumba na bati zake. Yeye ndo anaugaili, sio mimi. Ananiambia bwana wewe waambie vijana hao milioni 200.
Kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
Ha!
Hii wewe ondoka.
Sasa dalali, dalali. Dalali.
Ondoka.
Nyinyi mna 20.
Watu tunataka 15.
20 ya yule.
Tumekutafutia 90.
Eti ni 20 eti.
Ndio.
Bado baba kanyanyuka kanifuata.
Anapiga mahesabu eti mpaka yule 20. Toka nenda, katafute dalali wako.
Nenda katafute kadalali au kauze mwenyewe.
Go!